Thank you, Lord Jesus. Wewe uliniita mwaminifu, kazi ulioanza maishani mwangu, na kuamini utaimaliza. Sasa yule mama wakati alipeana maono yake kwa mzee, mzee alikubali kuyasupport na mume wake akapata. Wakati ambao mume aliyasupport, yule mtumishi wa Mungu akapata nyumba, na wakati alipata nyumba akaendelea kuishi. Biblia inasema ya kwamba wakati wowote akitoka akiingia, alikuwa anaingia mahali pale na anaweza kupumzika na utukufu ukamrudia Bwana. Sasa tuone vile kulivyoendelea. Ikawa siku moja, twende hiyo verse nyingine, aliingia pale akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, muite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa kamanda wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamuite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utakubatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto wa kiume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Bwana apewe sifa. Neno linatuonyesha ya kwamba kitu kingine hapa ni ya kwamba Elisha nabii alikuwa mtu ambaye amejiheshimu, ameheshimu mafuta ambayo Mungu alikuwa amempatia, mpaka Elisha akaheshimiwa na mfalme, na alikuwa na usemi. Maana anauliza yule mama, mama, umetusaidia sana, umetutunza sana, umesimama nasi sana, na wewe ungetaka tukufanyie namna gani? Sasa hapa kuna mambo mawili. Elisha anatuonyesha ya kwamba ana mamlaka kwa ufalme wa dunia hii. Maana anamuuliza, uombewe nini kwa mfalme? Ama utetewe jambo fulani gani utendewe kwa mfalme wa dunia? Na akamwambia, ama kwa komanda wa jeshi, ni kitu gani unachohitaji? Kwa hivyo Elisha anatuonyesha ya kwamba alikuwa na mamlaka hapa duniani na alikuwa na mamlaka kwa mfalme na kwa jeshi. Angelisema jambo lolote mtu afanyiwe na akaweza kufanyiwa. Na vivyo ndivyo Mungu anataka tuwe. Watumishi wa Bwana tunafaa tuwe tumepewa heshima, heshima isiyo ya kawaida, na tupewe heshima na serikali ya dunia, na mafuta yetu pia yapewe heshima na uongozi wote. Lakini siku ya leo ukiangalia unaona ya kwamba watumishi wa Bwana kulingana na vile labda wanaishi na kulingana na vile dunia ilivyo, mafuta yale Mungu amewamwagia, na ninasema amewamwagia, hayana heshima. Watu wamedharauliwa na watu wanaweza wakasema lolote, lakini kwa Mungu wetu inafaa tuwe na heshima kwa taifa, na tuwe na heshima kwa mfalme, na tuwe na heshima kwa viongozi wote walioko katika serikali. Kwa hivyo anamwambia kwamba naweza nikakutetea. Bwana asifiwe. Lakini yule mama akamwambia kwamba mimi ukiniangalia ni mtu ambaye ako na cheo. Mimi nakaa kwa watu wetu, na watu wetu sio familia dogo, ni watu ambao wameheshimika na ni watu ambao ni wakubwa. Lakini Gehazi akachomoka akasema, mimi nimeona ya kwamba huyu mama hana mtoto na mke wake, mume wake ni mzee sana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Gehazi akasema ya kwamba huyu mama hahitaji msaada wa hapa duniani, anahitaji anointing imtetee kutoka kwenye kiti cha enzi. Hahitaji kutetewa kwenye ufalme wa dunia, anahitaji kutetewa kwenye ufalme wa juu wa mbinguni, kwa maana kile anahitaji hakipatikani kwa huu ufalme, kinapatikana kwa ule ufalme. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu Elisha alikuwa na authority kwa ufalme wa dunia na ameheshimika pia kwa ufalme wa mbinguni. Oh my God, ni ombi langu ya kwamba Mungu akawapatia watu walioheshimika. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye anaweza akaongea neno kwa serikali ya dunia na isikie. Mtu ambaye anaweza akakutetea kwa jeshi. Mtu ambaye anaweza akaongea neno hata kama ulikuwa umeshikwa na polisi ama nini, uachiliwe, kwa sababu yule mtu amepewa heshima na mafuta yake yana mamlaka ya kufanya kazi duniani na hata mbinguni. Kwa hivyo Gehazi wakati alisema hivyo, Elisha akamwangalia yule mama, akamwambia, mama, na mimi ninatangaza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mwaka ujao wakati kama huu utakuwa na mtoto. Mama alipojiangalia na akaangalia mzee wake, kamwambia mtumishi wa Mungu, mimi usinidanganye, usiniongeleshe mambo ya uongo hapa. Maana kile Elisha aliongea kilikuwa impossible, kilikuwa kitu ambacho hakiwezekani. Praise the name of the Lord. Kwenye mawazo ya mama, kwenye masomo ya mama, maana unasikia ni mtu mwenye cheo. Praise the name of the Lord. Ni mtu mwenye cheo, na watu wengi wale wenye cheo na watu wengi wale wamesoma sana hawa believe in miracles. Bwana atukuzwe. Wanaamini ya kwamba kitu kinafaa kwenda hivi, lakini kwenda hivi, ai, hiyo haiwezekani. Lakini sasa Elisha ameongea kinyume na vile wanavyojua, ameongea kinyume na matarajio yao. Neno linasema ya kwamba mama alipoanza kumwambia nabii, usiniambie uongo, nabii hakujibu neno lolote. Alimwambia vivyo nimesema, na akaenda zake. Mwaka ulipofika, Bible inasema ya kwamba kama vile nabii alikuwa amesema, ikafanyika hivyo. Mama akachukua mimba na akapata mtoto wa kiume. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hapa inatuonyesha nini? Ya kwamba watu wengi Mungu anawanenea, lakini hawaamini kile Mungu alichokisema anaweza akakifanya. Hawaamini kwa sababu labda unajiangalia vile ulivyo, unaangalia vile maisha yako yalivyo, unaangalia masomo yako, unaangalia mapato yako. Kuna mambo ukiangalia unaona, ai, this is not possible. But for with God all things are possible. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ningetaka nikwambie kwamba lolote Mungu amelinena juu ya maisha yako, ambia Mungu nisaidie kuamini, maana ukishaliamini lile jambo litatendeka. Basi alipopata yule mtoto, hata hakurudi kwa Elisha kusema asante, hata hakupeleka yule mtoto afanywe dedication. Bwana asifiwe. Aliona sasa amechomoka, ametoka kwa aibu, yeye akachomoka tu na akaenda. Kumbe chochote ambacho Mungu amekupatia ni vizuri kutoa shukrani. Ni vizuri kumwambia Bwana ni asante. Ni vizuri kurudi kwa yule nabii aliyekutabiria na umwambie kwamba nabii, Mungu ameshanitendea. Na mtu ambaye anatuonyesha mfano mwema ni Hana. Hana alipobarikiwa na mtoto, Biblia inatuonyesha ya kwamba alipobarikiwa na Samuel, alichukua Samuel na akachukua sacrifice, akaenda Shilo. Bwana atukuzwe. Amen. Na nikio muinaga rwimbo wale ambao wanaelewa hii lugha. Ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire Imanueli wa Ngai, nĩkĩo niĩ ndacoka. Kwa hivyo kitu chochote ambacho umepeleka kwa nyumba ya Bwana, ama Ngai angĩgagwĩkĩra ũndũ rĩ, ũthiĩ mbere yake kuga nĩ wega, Na usiende mikono mitupu, uende na sadaka ya shukrani. Kile Bwana amekupatia kitakuwa permanent. Praise the name of the Lord. Na Mungu atakipatia protection, security, na ni lazima hicho kitu utadumu nacho. Sasa angalia Samueli, wakati ambao Hana alienda kwa nyumba ya Mungu na akapeleka sacrifice yake, hasa ukiangalia katika kitabu cha 1 Samuel chapter 1 from verse number 19, utaona vile Hana alijikusanya. Hana akakusanya, akachukua ng'ombe, akachukua unga, akachukua divai, akaenda kwa madhabahu na akasema ya kwamba nimekuja kumshukuru Bwana na kumtolea Bwana hii sadaka ili mtoto wangu afanywe nini? Dedication. Kwa hivyo wakati ambao alifanya hivyo, Mungu akamshika Samuel na akaweka kile kipawa ambacho mama yake aliomba, maana mama yake aliomba Samuel amtumikie Bwana siku zote za maisha yake. Labda Samueli angetaka kumtumikia shetani, labda Samueli angetaka kutumika kwa madhabahu mengine kama mwanadamu, lakini dhabihu ya mama yake ilimzuia kwenda kwa njia nyingine, akafuata maono ya mama yake na akawa nabii. Kwa sababu ya nini? Mama hakwenda mbele za Bwana mikono mitupu. Na sisi wakati Mungu anapotubariki, aidha na kazi, aidha na familia, aidha na jambo lolote, aidha na biashara, tunafaa kwenda mbele za Bwana na kwenda kwa kuhani wa Mungu, kwenda kwa nabii wa Mungu na kumwambia nimekuja ili tuweze kumshukuru Bwana, maana niliomba na Mungu amenijibu maombi. Praise the name of the Lord. Wakati huyu mama alibarikiwa na huyu mtoto, hakuna record. Hata kama alikuwa mzee, hakuna record ya kwamba kuna kitu alitoa. Angalia wakati Mungu alibariki Ibrahim, uangalie katika Numbers 20, katika kitabu cha Genesis 21 hapo chini inasema ya kwamba baada ya hayo, baada ya Ibrahimu kubarikiwa na Mungu na mtoto ambaye anaitwa Isaac, halo, alitengeneza celebration na akapika sana, kukawa na sherehe ya kumwambia Bwana ni asante, maana katika uzee umetukumbuka na umetubariki na mtoto. Kwa hivyo ni kitu gani ninachokufundisha? Chochote ambacho ulimshukuru Bwana kwa sababu amekupatia, chochote ambacho ulitolea labda sadaka ya shukrani, kinadumu kikiwa chako, na Mungu anakupatia protection na anapatia kile kitu protection. Ukiangalia Isaac, maisha yake yote yalibaki kuwa na Mungu. Hata wakati baba yake alikufa, Mungu aliendelea kusimama na Isaac. Kwa maana Isaac wakati alizaliwa, Mungu alipata kitu ya kumwambia ni asante, na watu walicelebrate pamoja na Ibrahimu. Na unakumbuka Sara akisema ya kwamba yeyote atajua Sara amepata mtoto atacheka pamoja na mimi. Kwa hivyo Sara hakuficha ule muujiza. Kuna miujiza Mungu ametutendea, lakini watu wameificha. Kwa hivyo watu hawacelebrate, watu hawacheki pamoja nasi, maana hawajui kana kwamba Mungu ametenda. Lakini kana kwamba ufichi muujiza wako, unautoa ili Mungu ajulikane ametenda, na unamshukuru Bwana kwa sababu ya kile amekutendea, lazima na wewe utaendelea kupokea baraka na kile kitu kitaendelea kupokea ulinzi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Sasa Bible inasema hapo chini ya kwamba kijana wakaenda kuchunga na baba yake. Kuanzia verse number 18. Kuanzia 18 wameenda kuchunga na baba yake. Wacha tuone, usipotoa sadaka ya shukrani, lazima shetani ataattack muujiza wako. Mwathani agocwo. Amen. Na leo hatujasalimiana. Hebu salimia mwenzako, muulize, wewe ulitoa sadaka ya shukrani hata kwa sababu ya kuruka mwaka? Bwana asifiwe. Sadaka ya shukrani ni kitu inafaa sana mbele za Bwana, na Mungu huiangalia sana. Kile Mungu amekubariki nacho unafaa kutoa sadaka ya shukrani. Wale wamebarikiwa na watoto kama Baba Kibali yako hapa, huyo mtoto. Amen. Bwana asifiwe. Tunapompeleka kwenye madhabahu, tunapotoa ile sadaka kwa sababu mtoto anawekwa wakfu, ni vizuri hata vile anaendelea kukua, unaendelea kumtolea Bwana na kumwambia Bwana ni asante. Sasa kanaenda shule, Bwana ni asante, hii ni sadaka ya shukrani, kamefika wakati wa kwenda shule, andamana nako. Bwana apewe sifa.
Tena unaona tumefika kiwango. Uko na msichana amemaliza shule, uko na kijana anaendelea hivi. Tuna sadaka nyingi sana za shukrani. Na hata wewe kuwa vile ulivyo, huwezi toa sadaka. Hebu angalia mwenzako muulize, na vile umeumbwa ukiwa smart yaki, huwezi toa sadaka ya shukrani? Huh? Mwambie na vile uko msupu. Hey, hivyo ulivyo unafaa kutoa sadaka ya shukrani. Sio kawaida kuona mtu kama wewe duniani. Biblia inasema alipotoka kutoa sadaka ya shukrani, hata yule mtoto alipokuwa akiwa siku moja, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwa wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. So unaona mtoto amekuwa attacked. Mtoto akiwa na ameatakiwa kwa nini? Mungu ametenda muujiza, lakini baada ya huu muujiza hakupata shukrani. Baada ya huu muujiza hakuna mtu aliyetokea akasema surely God you are good, na akashuhudia akasema ya kwamba nilikuwa hivi lakini Mungu amenitendea hivi. Kanisa la Bwana lijue bado Mungu yuko kazini. Unajua kuna watu wengi sana wako duniani wanajengwa na testimony za watu. Hawajengwi na vile watu na vile Biblia inasema, wanajengwa na testimony za watu ambao wanawaona. Na ndio maana unaona ya kwamba siku hizi kuna watu wametokea kwenye mitandao wanahoji watu. Sijui kana kwamba umeshawaona. Wanahoji watu, wanamuuliza Bishop Mûirûrî, hebu tuambie kitabu ufike kuwa bishop, maisha yako yamekuwa namna gani? Umetoka wapi? Ulizaliwa lini? Umelelewa namna gani? Unapata yule mtu anatoa testimony yake. Na unapata wengine wanashuhudia walipoolewa kulienda namna gani. Oh my God. Salimia mwenzako muulize, wewe uko na testimony inaweza saidia mtu? Muulie wĩna wĩira wa kũrĩa ũgereire. Mwathani arogocwo. Ni vizuri tuwe na maushuhuda. Na haya mashuhuda tusiyafiche, mengine tusiyafiche. Wacha tushuhudie, watu wajue kuna mahali Mungu ametutoa. Praise the name of the Lord. Maana tukiendelea kunyamaza tutatakiwa. Haukuwa kazi, Mungu alikubariki na kazi. Amen. Bwana asifiwe. Kuna kitu ilikuwa inakusumbua, Mungu alikuja akafanya. Kuna maombi tuliomba na wewe Mungu akajibu. Kuna maombi uliomba na huko Mungu akajibu. Umesha fast kwa sababu ya jambo fulani, Mungu ametenda na umenyamaza tu. Bwana asifiwe. Mwezi huo mwingine ulistruggle ama miezi mingine ulistruggle, lakini kuna kamwezi umepata huruma za Bwana, hata umelipa nyumba bila stress. Huwezi ukasema. Hebu salimia mwenzako mwambie, huwezi ukasema vile Mungu amekutendea. Amen. Mwezi mwingine labda kazi ilikuwa kufuliza kufuliza, lakini unaona ya kwamba fuliza zimepungua pungua. Praise the name of the Lord. Huwezi sema angalau Mungu amekutendea. Hebu salimia mwenzako mwambie, kabla hatujatoka unitolee ushuhuda vile Mungu amekutendea. Praise the name of the Lord. Sasa mtu asiposhuhudia, kama mimi hushuhudia sana. Na wale ambao wamenikaribia wanajua mimi sifichi. Mungu amekinitendea mpaka watu ndio wananiambia we mambo mengine nyamazanga, lakini mimi najua nikinyamaza Mungu hatajulikana amefanya, na asipojulikana Mungu atanitendea kingine. Ebu angalia mimi nikishashuhudia, amen, naachia watu wafanye vile watafanya na waseme vile watasema. Wengine wanasema Mûirûrî analinga, wengine wanasema alikuwa na wengine wanafurahia. Lakini katikati ya wanaochukishwa na ushuhuda wangu kuna watu wanajengwa na ushuhuda wangu. Naye Mungu ananitendea mwingine pia, ndio nikuje nishuhudie. Praise the name of the Lord. Kama sasa nina mashuhuda mawili powerful sana, nitakuja kuwatolea. Amen. Wa kwanza mnaujua ya kwamba mwaka huo Mungu alinijengea nyumba, lakini kuna mwingine haujui. Na huu ambao saa hii unaendelea ndio mkubwa kuliko ule uliona. Na ni mawili ama matatu ama manne. Bwana asifiwe. Maana si kuficha, nilianika hapa Nilianika mpaka kwa mitandao, watu wakajua ya kwamba Mûirûrî amebarikiwa, Mûirûrî ametendewa jambo fulani. Lakini kuna watu hawakufurahia. Lakini kutofurahia kwao, amen, kulifanya Mungu ambaye nilitoa ushuhuda ametenda, aseme nitatendea Mûirûrî tena. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kuna wachache wale ambao wamenikaribia sana wanajua kuna kiodo Mungu amenifanyia. Na sio kaodo, ni kiodo kibig kuliko ile uliona. Wamwagi, kibig kuliko ile nyumba uliona. Praise the name of the Lord. Kwa maana si kuficha, usipoficha na utoe sadaka ya shukran, you will see the hand of God in your life. Na miujiza kwako haitazima, itaendelea kutendeka. Kwa hivyo wale watu wanasema ya kwamba usishuhudie, eti watu wakijua sijui watapinga, sijui watafanya nini. Mimi kile ninajua, aliyeanza kazi njema ndani ya maisha yangu ataimalizia. Na ndio maana tumeimba huo wimbo. Amen. Unaweza kukumbuka tuimbe hiyo chorus tena? Hebu imba kidogo. Ninajua wewe uliniita mwaminifu, kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Sema tena, sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu, kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama ni Mungu anafanya kazi, usiogope, maana ataimaliza. Shetani hawezani na wewe. Praise the name of the Lord. Watu wanaweza kufikiria kwamba ati kila kitu itasimama kwa sababu ulishuhudia. Haiwezi simama. Kama ni wewe ulianzisha itasimama, lakini kama ni Mungu itaendelea. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ambia mwenzako, shuhudia yale Mungu amekutendea. Mwambie kabla hatujatoka, make sure umenipa ushuhuda wa yale Mungu ametenda in your life. Praise the name of the Lord. Sasa tumeona ya kwamba kijana ameumwa na kichwa na akapelekwa kwa mama yake. Baba yake alisema ya kwamba pelekeeni mama. Sasa unaona shida ikitokea, mama ndiye anaachwa na shida. Bwana asifiwe. Mzee ameachwa na huko, lakini amesema mtoto apelekewe mama yake. Na alimtoa kwa mama akiwa mzima, lakini kwa sababu amegojeka amesema arudishiwe mama yake. Bible inasema ya kwamba aliporudishwa, akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mtoto amekufa. Amen. Bwana asifiwe. Mtoto, na tumesema amekufa kwa sababu ya nini? Halo? Wakati mama na baba walibarikiwa na walikuwa wazee na huu ulikuwa muujiza, hawakushuhudia. Jambo lingine, hawakutoa sadaka ya shukrani. Hawakwenda kwa nabii hata kupeleka yule mtoto. Hawakumpeleka. Kuna watu wengi sana hata tunaomba na wao, wakishatendewa wananyamaza. Hawezi ongea aseme ya kwamba na bishop, wakati Mungu alikuambia useme jambo fulani, Mungu alitenda. Kaa sasa kuna dada ananifurahisha sana. Juzi tulikuwa na yeye hapa. Anasema, na alikuja hapa kushuhudia ya kwamba wakati nilihubiri injili ya Peter atapita, Peter, Peter, praise the name of the Lord, alikuwa amejawa na madeni, lakini Mungu alimtendea muujiza. Wiki kama mbili alikuwa amelipa madeni, amepata nyumba na amepata gari. Bwana apewe sifa. Wale watu kama wale ndio tunahitaji. Unajua testimony zenu zinafanya hata tujue Mungu anatutumia. Wakati mwingine unaweza hubiri, husikii testimony, unashangaa na kiugo kiujagia kilio na Ngai kweli. Lakini wakati mtu anashuhudia, unajua ya kwamba kuna kazi ambayo Mungu anafanya. Hata wengine wanatutia nguvu, mtu anakuja kwa ofisi anakuambia hiyo injili ya leo, aki hilo neno lilikuwa langu. Imagine wakati wote ushafanya hivyo, unanitia nguvu.
Ama unatia mwenzako nguvu. Bwana asifiwe. Usiwe tu unakaa hivyo, mtu anakupatia kitu. Bwana asifiwe. Kama watu wengine nilisema ninashangaaga kwa sababu yao. Unaweza mtumia hata kitu kwa simu, hata asante, hata amen, hawezi ongea, anaona ni kawaida tu. Unafikiria ni watu wangapi wanataka wabarikiwe? Praise the name of the Lord. Wakati wowote utaona mtu amefanya kitu maishani mwako, appreciate. Sema jambo, mwandikie ka message, hata ajue haikupotea imefika. Hey. Hebu salimia mwenzako, mwambie usiwe kama hao. Amen. Watu kama hao Mungu anawaogopa, hata Mungu mwenyewe, maana hata kwa Mungu ni kuonekana ya kwamba hata asante. Ha. Okay. Mama wakati ambao mtoto walikufa, tuendelee kidogo. Mamae akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango akatoka. Sasa angalia, huo niguo andũ mekaga wakati mtoto yuko sawa. Amen. Muranyita. Wakati mtoto yuko sawa, hata hajawahi ambiwa atembelee mtumishi wa Mungu, lakini wakati amekufa amepelekwa mpaka kwa kitanda ya mtumishi wa Mungu. Ũguo nĩguo andũ matũrehagĩra indo iria nguũ. Watu hutaka sana kuja kwetu wakati mambo imeharibika, wakati wanaona mapepo hii, wakati huo ndio wanaingia, wanakuja wanakuambia kwamba mchungaji, mimi yani indo iria ikuĩte nĩcio andũ a Ngai marehagĩrwo. Ndizo watu wengi wanakuja wanaleta. Bwana asifiwe. Tuko karibu kumaliza, lakini salimia mwenzako, muulize wewe ni nini ulipeleka kwa ofisi. Hebu muulize wakati ulikuwa kwa ofisi, jambo gani lilifanya uingie kwa ofisi? Kana ni mwana wakuite? Mwathani arogocwo. Watu wengi hupata ya kwamba wakati ambao mambo yameharibika, saa hiyo ndio anakumbuka kuna Bishop Mûirûrî, saa hiyo ndio anakumbuka kuna pasta, saa hiyo ndio anakumbuka kuna watu wanaweza wakaomba. Lakini wakati mambo yako sawa, wakati amepata mshahara. Amen. Bwana asifiwe. Ona ndangĩũka kwĩre thiĩ ranji, ona e mũtungatĩri ũmũthĩ. Thiĩ ranji. Ta rĩu niĩ andũ arĩa marĩ mandũma ranji, kuma rĩrĩa ndanjirie kũhunjia mĩaka 20, atĩ mũndũ anjĩre atĩ ũmũthĩ tu ndaigua mũtungatĩri mathiĩ ranji. Oi, Ngai wa ũnene. Ngwĩciria nĩ zero. Unaona harĩa twanjagia 0 1. Bwana asifiwe. Tuko pale kwa zero. Lakini watu wale washaikuja kwangu kwa sababu ya maombi ni wengi. Ombea familia yetu kuna kĩũndũ. Ombea nini kuna kĩũndũ. Na wathiĩ kũu kwanyu gwĩ kĩũndũ, ndagĩkiria ndũngĩndehera nginya ngũkũ. Ngĩone at least twahoya rĩ, nĩ kwagĩire ngũkũ, kĩũndũ nĩ gĩathirire. Amen. Praise the name of the Lord. It is very bad kupelekeaga watumishi wa vitu wakati zimekufa, ama watoto ambao huyo mama ni mama ambaye ako na cheo, kuliko apeleke vitu za maana kwa mtumishi wa Mungu, anampelekea mtoto ambaye amekufa, na kwanza anamlalisha kwa kitanda chake, na anajua hiyo ni naweza nikasema nini, ni kumuthahia, guthahia ndungata ya Ngai. Imagine gĩtanda gĩgũkometwo nĩ mũndũ mũkuũ, na hapo ndipo unatakiwa ukuje ulale. Bwana asifiwe. Kuna wakati Teacher Pauline walienda mazishi mahali, alikuwa ananiambia ati hiyo jamii wanalala nyumba moja na maiti, ati hiyo sanduku iliwekwa tu huko. Kai Mwathani agocwo. Imagine hiyo kitu haikuwa nzuri. Hata teacher akiniambia haikuwa nzuri kwake. Praise the name of the Lord. Ni vibaya sana kuwa tunapelekea watumishi wa Mungu mahitaji peke yake. Wakati mambo yamekuwa mazuri, hatuwezi tukaenda tu celebrate pamoja na wao. Wewe ndũngĩruga tunyama wega, eh? Huwezi pika kalanchi kazuri ukuje nako ama kachai, na tutirage gũcuku ya kwamba wewe ni mchawi. Bwana asifiwe. Ama kauji ama muthukui. Bwana asifiwe. Hebu uliza mwenzako, wewe ni nini unaweza pika vizuri? Huwezi pelekea mtumishi wa Mungu.
Bwana atukuzwe. Rĩrĩa kuoma, wakati kumekauka, ndio watu wanakumbuka mchungaji, ndio watu wanakumbuka pasta, ndio watu wanakumbuka kuhani wao, wanakimbia saa hiyo. Lakini wakati mambo yako sawa, wakati mambo yako mazuri, sio watu wengi wanakumbuka pasta. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mama mmoja ambaye ako area hii ya Githunguri. Aliniambia kwamba Bishop, kuja, jogoo yako iko karibu. Inaonekana iko sawa. Kuja tukule hii jogoo. Oh my God. Mama kama huyo si atabarikiwa na Bwana. Mama anaona jogoo tu ikikua, anaona pasta. Mwathani arogocwo. Mama anaona jogoo ikiendelea. Na mwingine aliniambia kwamba ninagojea hii ng'ombe izae. Praise the name of the Lord. Yaani mama anaona tu hii kizaa, mchungaji wangu atafaidika. Kuna kitu kitatoka hapa. Hii ndizi. Mwingine ananiambiaga kwamba ngoja kidogo, ndizi yako imebakia wiki kama mbili. Ngoja kidogo, wewe unanikumbukia wapi? Hebu uliza mwenzako, wewe unakumbukia mtumishi wapi? Rĩrĩa kana gakorora ũtukũ nĩguo ũraririkana namba ya pasta. No rĩrĩa kwĩna tha. Mungu atuhurumie. Alipeleka huyo mtoto akamlalisha kwa kitanda ya mtumishi wa Mungu na amekufa. Amen. Bwana atukuzwe. Haleluya. Fanya mapatano mazuri na mtumishi wa Mungu, na pia wakati wowote, wakati wa mazuri na mabaya, fanya mapatano mazuri. Muite wakati mwingine mkule lunch, muite wakati mwingine mfurahi pamoja. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa kwagira mwite, na rĩrĩa gwathuka ũgeka atĩa? Ili hata yeye anakuwa na nguvu, anajua ya kwamba huyo mtu ni mtu wa maana. Bwana atukuzwe, kwa maana kuna kitu anafanya hata mambo yakiwa mazuri. Bwana akubariki sana Teacher Pauline. Ushaniitia kuku na sio mara moja. Umejenga huu mwili wangu. Bwana akubariki na akuzidishie. Na wengine, Bwana atukuzwe. Hebu geukia mwenzako muulize, wewe hata pasa anajua kwako kweli? Mtungatĩri wanyu anajua kwako? Bwana asifiwe. Kaugali tu, kaugali tu. Upike vizuri mkule na mtumishi wa Bwana. Yaani nasema hivi kwa sababu ukitaka mafuta ya kusaidie na ukitaka mafuta yafanye kazi, fanya mapatano. Mungu akishatenda muujiza, rudi pale na sadaka ya nini? Ya shukrani. Alafu kama kile ni kiama, ni muujiza anaweza akauona. Labda Mungu alikubariki na plot, labda Mungu alikubariki na shamba, labda Mungu alikubariki na gari. Usikubali asikiage na huko. Mwambie Bishop, Pastor, twende uone vile Mungu amenitendea. Amen. Kama ni your prayer partner, Mungu ametenda muujiza, mwambie nimepata visa. Mungu amenitendea hivi. Kwa sababu ule ushuhuda ndio tutafanya apate nguvu zaidi ya kuomba nawe na kukuombea zaidi. Kwa hivyo tusiwapelekee watumishi wa Bwana wakati vitu zimeharibika, wakati watoto wamekufa, lakini wakiwa hai, wakiwa sawa, hata kutembea unaona akikaribia kwa mtumishi we wathiwe kati yako, lakini kakikufa unaingia nako unakaralisha mpaka kwa kitanda. Wadhari ya rogoso. Najua kuna wakati, kuna watu ambao wanasema hao mapasta, hao wachungaji, hao, lakini wakati shida imepatikana ndio wanatumana hao wachungaji wakuje waitie Mungu. Mungu atuhurumie na atusaidie, kwa maana yeye ni mwaminifu na anawapenda watumishi wake. Kama mimi najua ananipenda sana, ananipigania. Ukinitukana Mungu atakutukana mwenyewe. Mimi sitaongea. Ukirusha mkono Mungu atarusha wake, maana ndiye upigana vita zangu. Ukinisengenya Mungu atakuja anakuja kukuambia wewe nitaziba huu mdomo wako, ama atazima mambo yako. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya hawa watu wa Mungu hata wao wangependa kufurahi pamoja nasi. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Nitamaliza na hii testimony ambayo sitawahi sahau milele, na nitabaki kuheshimu hawa watu. Amen. Kuna wakati ambao tulipitia vita vya kanisa sana, na ilikuwa vita kali. Tukapewa notice ya kuhama, hatuna pahali pa kwenda, tumetafuta uwanja tukakosa. Mimi nikafika mahali niko na stress, sijui nifanye nini, sijui nipeleke watu wa Mungu wapi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kuna watu waliungana mahali. Amen.
Na wengine wako hapa. Wakaniita kwenye hoteli moja, wakaniambia tunataka tukutane hapo. Mimi nikaenda, nilipata mmoja wao. Kukaa nikaona viti zinasongeshwa, mwingine anaingia. Walikuwa vijana kama watano ama wasita. Bwana atukuzwe. Wakati ambao waliingia, imagine, wakaniitishia kuku, wakaitisha ingine, tulikula mpaka tukashiba. Wakaitisha Del Monte, hii juice poa, juice mzuri, tukakunywa, tukakunywa. Amen. Nikigojea watasema tuchange, wakalipa bill yote, wakailipa. Praise the name of the Lord. Walipomaliza kulipa bill, vitu zikaondolewa, wakarudisha viti pamoja. Wakaniambia, dad, kuna kitu tunataka tukuambie siku ya leo. Mmoja akaanza akaongea, wa pili akaongea, watatu akaongea, wakaongea wote. Wakaniambia kwamba dad, licha ya yote ambayo unapitia, hatutawahi kuachilia. We are together na tunakuombea. Bwana asifiwe. Hao vijana na wengine wako hapa wanajua nilimwaga machozi kuona watu wananipenda katikati ya uzito ambao ninaupitia, katikati ya majaribu ambao ninayapitia. Kuna watu ambao wananiambia we are together, tuko pamoja na wewe. Nilifurahia. Na hao watu hata kama kutakuwa namna gani, nitawaheshimu milele na nitazidi kuwapenda. Maana wakati huo nilikuwa na stress, wewe ulikuwa wapi? Bwana asifiwe. Hata kama ulikuwa unaniombea, kwa nini hukuja kuniambia kwamba dad, wacha tuombe siku ya leo, wacha shikane mikono tuombe? Unajua kuna wakati ambao mtu hataki umuombee akiwa mbali, anataka uende kwa wakati ambao kuna hiyo tatizo uweze kumtia nguvu. Kuna watu wengi ambao ninawakumbukia mambo kadhaa ambao wakati wa shida, wakati wa majaribu, wakati wa uzito wanatokea kwa haraka na wanakuja kututia moyo, wanashikilia Mama Esther. Kama wakati ambao Esther alikuwa Kenyatta, kuna watu ambao hawakukosa kule Kenyatta, na waheshimu hao watu. Wengine mpaka walitoa damu zao kama Mama Dorothy. Kai. Bwana asifiwe. Unajua Esther ako na wa Dorothy ndani. Amen. Na watu kama akina Eric, wakati utaona Esther siku moja anasikia kuona kuchukua video tu ujue ni damu ya Eric. Amen. Kuna wakati alienda Kenyatta akasemekana anahitaji damu ya mama yake, haigemsaidia. Bwana asifiwe. Ilisemekana tu damu ambayo iko sawa hapo ni ya Dorothy na ya Eric. Wao ndio walitolewa damu ikawekwa Eric. Ikawekwa Eric. Ikawekwa Esther. Praise the name of the Lord. Tajirai ya doa gai. Hata kama ninaweza sahau yote, naweza sahau ya kwamba Eric alipatia damu mtoto wangu. Naweza sahau Mama Dorothy alitolewa damu ikapewa mtoto wangu. Ai, praise the name of the Lord. My friend, weka mark katika maisha ya mtu. Amen. Na wakati unasikia mtu ako na shida, wakati unasikia mtu ako kwenye tatizo, mtokee. Wacha tuku, ama kama uko mbali mtumie message. Ha? Mimi nashukuru Bwana kwa sababu kuna watu ambao naweza nikawakumbuka. Kama nikiwa na shida, niwe mgonjwa ama niwe nini, kama kuna mtu anakuja bio, Makau ni namba moja. Eh? Na akina Boni ni namba moja. Huyu Motuma hapa ni namba moja. Akina Tom, kuaja Steve. Steve akisikia mimi ni mgonjwa, Bwana asifiwe, pesa ya Steve lazima itoke. Wakati mwingine sitaongea sana, lakini Bwana asifiwe. Lakini Steve asikie mimi ni mgonjwa, lazima akuje nyumbani na melon na akuje na apple na machungwa. Ni kama wakati mwingine nitakuwa ninamwambia sisikii vizuri. Praise the name of the Lord. Maana akisikia tu hivyo lazima nikule zake. No ĩndĩ ĩno ĩngĩ anjĩra, wĩtũrie we. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambao unaweza ukawakumbuka kwa mambo kadhaa ambayo wameshafanya. Kwa hivyo ombi langu ni hili, tusiwe tunapelekea ama tusiwe tunakumbuka watu wa Mungu wakati tu kumeharibika kwetu. Hapana, wacha tuwashike. Na hata watumishi wa Bwana huingia katika matatizo, huingia hata katika mauchungu fulani ya mioyo. Amen. Kuna wakati unaweza sikia pastor anapitia jambo fulani, ama usikie kanisa liko na jambo fulani linapitia. Unajua kanisa likigongwa nimegongwa. Unafaa unitafute unitie nguvu.
na uniambie vile Mungu anavyosema. Kuna mzee hapa, yeye hakujagi chachi sana, anaitwa Mutahi, mnamjua huyu, anakuaga pale. Tulimpeleka Udhoni juzi. Mutahi hata kama hakuji church, asikie tu church kuna shida fulani, Mutahi anaingia kwa maombi na ananipigia simu. Ananiambia, "Ndungata, ndirarĩ mahoya-inĩ, Ngai aranjĩrire atĩrĩ." Mutahi nĩ aragĩrio nĩ Ngai. Nyinyi labda hamjui hivyo, lakini Mutahi huzungumziwa na Mungu. Mimi hata namuitaga nabii wangu. Maana kila wakati kukiwa na shida, lazima Mutahi aniambie vile Mungu anasema. Na akishaongea, mimi najuaga hiyo ni sauti ya Mungu, Mungu atatenda na Mungu anatenda. Mwathani arogocwo. Hata jana wakati tulikuwa tunasumbuka tutapeleka wachachi wapi, Mutahi alinipigia. Kaniambia, "Ngai anjĩra atĩrĩ, ndungata, hau ndũrauma." Mwathani arogocwo. Na ndarĩ maũndũ maingĩ, arĩkia ũrĩa Ngai auga nĩ ũguo, nĩ atinia thimũ. Hau ndũrauma, atinia thimũ. Ũcio nĩ Mutahi, arĩirio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na unapata ya kwamba Mungu ametenda muujiza, si bado tuko hapa? Ni Mungu wa Mutahi aliongea. Praise the name of the Lord. For that kuna watu huwezi ukasahau maishani. My friend, watu ambao washai kushikilia, washafanya mambo mengi kwa ajili yako. Akina Joji hapa na Devi, mumekuwa watu wa ajabu. Na hata wewe kama sijakutaja, si unakumbuka hata wewe ni wa maana. We unajiangalia wewe ni wa maana area gani? Ni vile hatuwezi taja wote. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo Mungu awabariki na watende mema tunaposimama na watumishi wa Bwana. Mungu akitusaidia tutakuja kuendelea na hiyo maandiko tuone vile kuliendelea, lakini tumesema ya kwamba usimpelekee mtu wa Mungu wakati vitu zimekufa, na wakati ziko hai ziko sawa, hauwezi ukamuita mcelebrate. Yule mama angeita Elisha kwa nyumba yake na aite Gehazi wa celebrate kwa sababu Mungu amewatendea, lakini hakuwa. Amen. Walibakia tu kwa kale kanyumba, hakana TV. Si mnasikia vile amesema, tutamwekea taa, kiti na meza na kitanda. Hakana TV, hawakumnunulia TV. Wao wanaona TV kwa nyumba yao, wanaona kumkumbagia, wanaona ile ingine, wanaona taarifa vile dunia inakaa, hawaiti mtumishi aone TV na hawana, na mtumishi hana TV. Maana wakati mwingi tunakaanga kama tumesahaulika. Kitabu Mungu atukumbuke watumishi, huanga tumelipa gharama. Lakini wakati tumetokea, wakati Mungu ameanza kutubariki, ndio watu wanaona ya kwamba tumeabudu mapepo. Hawajui ile gharama tumelipa. Hawajui kanisa kama hili kusimama miaka 20 imenigharimu nini? Miaka 20 nimesimamisha mambo gani ili kanisa hili lifike hapa? Hawajui. Hawajui kuona vijana kama hawa imenigharimu namna gani, ama maisha yako pia. Maana kila mtu labda kuna mahali nilihusika kwa maisha yako. Praise the name of the Lord. Hawajui kuna wakati nilikuwa na 1,000. Eh? Nikaona Mama Michael, kamwambia Mama Michael, shika hii yangu. Praise the name of the Lord. Amen. Mwathani agocwo. Hawajui kuna wakati hata mimi nilitoa. Wanaona tu nikireceive, lakini hawajui vile na mimi ninatoanga. But ombi langu ni ya kwamba tuwaombee watumishi wa Bwana, tuwashikirie na mambo yakiwa mazuri. Rĩrĩa ũrathĩnja kĩgũkũ kanjĩta tũkarĩanĩra. Mwathani arogocwo. Mũtuma wagũra na kũu tũkũrĩaga na mũmbi, ona niĩ ũkanjĩta. Mwathani arogocwo. Tũgakĩrĩanĩra Ngai nĩ wega, tondũ ona ũkĩgĩa mũhiki rungu rwakwa ithe to kĩama mũtuma no kĩama. Mwathani arogocwo. Ngai kũndeithia kũhingũra kanitha, kairĩtu gagoka, wagĩrĩire nĩ kuona Ngai mũnene, kona mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩire. Kendigane na maũndũ macio. Jiombe tumalize ibada. Baba, ni asante kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Ninaomba kila mmoja ambaye amefuata huu ujumbe ukamsaidie Bwana wa mbinguni kuwaheshimu watumishi wako, ili mafuta uliowamwagia Bwana yakaweze kumsaidia na yakaweze kutenda miujiza. Na wakati miujiza imetendeka, yule mtu asije akasahau, kwa maana shetani huanga anaattack kila kitu ambacho umepeana kwa njia ya miujiza, mfalme wa amani. Naomba ya kwamba kwa jina la Kristo kamsaidie kila mmoja wetu Bwana wa mbinguni kujua ya kwamba Bwana wa mbinguni inamgharimu yeye kwenda mbele zako kutoa sadaka ya shukrani, inamgharimu kwenda mbele zako Bwana kutoa shuhuda ya kwamba Baba umetenda na utatenda na ulitenda, katika jina la Yesu Kristo. Asinyamazie kile ambacho ulitenda Bwana wa Bwana, asinyamazie Muujiza ambao uliutenda kwake Bwana wa rehema. Ninakushukuru kwa sababu ya wale wote ambao washaishikilia maisha yangu, wote ambao washaisimama nami Bwana wa mbinguni, wote ambao washaisimama na nyumba za watumishi wako, ninawabarikisha Bwana wa mabwana. Kuna watu hufanya shopping wanapelekea watumishi wako, kuna watu hununulia watumishi wako viatu, kuna watu hununulia watumishi wako manguo, kuna watu hulipia watoto wa watumishi wako school fees. Bwana, wasiwahi sahaulika hao wapendwa, katika jina takatifu la mwanao. Watu ambao husimama na kanisa lako, watu ambao hutoa fungu zao za kumi, watu ambao Bwana wa mabwana Mwokozi hutoa sadaka yao injili iendelee. Bwana, ninaomba wasiwahi sahaulika milele. Na leo ninatangaza ya kwamba yeyote ambaye ashashikilia ama anaweza akashikilia huduma yeyote kuchuni ya mtumishi wako Bwana, akapokee muujiza katika jina la Yesu. Muujiza yasiyowezekana yakawezekane kwa ajili ya mafuta aliyoyashikilia in the mighty name of Jesus. Na wote walionishikilia leo ninatangaza ambao mambo ambayo yamekuwa impossible, Bwana wacha yawe possible Jehovah, in the mighty name of Jesus. Mambo ambayo yamekuwa impossible yawe possible in the mighty name of Jesus, yawezekane. Wabariki watumishi wako na watende mema. Endelea kuwainua na kuwajenga, endelea kuwafanikisha katika jina la mwanao. Baba, ni asante. Tukumbushe kusema asante, tukumbushe kutoa shukrani, tukumbushe kuappreciate watu ambao wanasimama na maisha yetu, watu ambao wanatoa sadaka fungu zao za kumi, watu ambao hushikilia maisha yetu. Bwana, ninaomba wabarikiwe. Watu ambao husema injili iendelee, ninaomba wabarikiwe. Watu ambao tulipia Bwana wa mbinguni stima, ninaomba wabarikiwe. Baba, wabariki watu wako wakiwa kote waliko, na uwatende mema na uwainue. Kwa jina la Yesu tumeomba hata na kuamini.